Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Msanii sasa hivi anayetambulishwa anajua nyimbo zote. Yaani anacheza kote kote. Na sio msanii ambaye unaweza ukamkalili kwamba huyu ni wa mapiano au sio nyimbo za taratibu. Ni msanii ambaye yani ukimweka katika kila position yeye yuko vizuri.
Kwa ulivyomsikiliza, wasanii wengi sana wa WCB tumeweza kuona wameshaweza kupokea tuzo. Kwa ulivyomsikiliza huo mziki ambao unatuletea, style ya mziki, unahisi tuzo zitakuja?
Yani huyu anachukua nyingi zote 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 zinakuja. Yuko vizuri kimuonekano, yuko vizuri kwa kuimba, yuko vizuri kwa sauti.
Esma, atuambie pengine record label hapa nchini zina kipi cha kujifunza kutoka kwa Wasafi?
Wengi naona, unajua mtu anaweza kawa na msanii lakini yeye mwenyewe anajiona bado hajatoka. Kwa hiyo afocus sana na msanii. Kwanza ukiwa wewe mwanamuziki unataka kumchukua msanii umtoe. Kipindi unapomtoa inabidi kwanza wewe mwenyewe pia usitoe kwanza nyimbo kwa sababu unamuua. Unapokuwa unamtoa msanii mchanga, alafu na wewe hapo hapo msanii katoa nyimbo na wewe pia unaanza kutoa nyimbo, watu hawawezi kusikiliza nyimbo changa, lazima utakusikiliza wewe. Kwa hiyo nawashauri watu wengi, kwa nini wanauliza kwa nini Nasibu wasanii wake wengi wako juu? Kwa sababu anachukua nguvu nyingi sana. Yuko radhi akae hata mwaka asiimbe, lakini amsupport msanii wake. Lakini utamkuta mtu anatoa msanii, yeye mwenyewe anataka atoke, mwenyewe bado hayuko vizuri. Kwa hiyo unamkuta anashindana na msanii wake. Sasa tutakusikiliza wewe au tumsikilize msanii wako? Ndio hicho anachoharibu.
Kwa wasanii ambao wameshatambulishwa pale WCB, kwako wewe msanii ambaye anatambulishwa leo, kwako wewe unahisi kwako wewe atakuwa namba ngapi kwa ubora?
Namba 1.
Kwa nini namba 1?
Kwa sababu nimesikiza nyimbo zake na najua kabisa yeye ni namba 1.
Sawa. Wakati Zuchu anatambulishwa,
Yaani anamshusha hadi Mbosso.
tuliona alikuja na EP I Am Zuchu na ilifanya vizuri kabisa. Pengine kwa huyu msanii mpya ambaye anatambulishwa leo, tutegemee EP au album kwa ajili ya kwa ukubwa zaidi?
Vyote sasa tukiingia ndani ndo tutajua. Kwa sababu mimi na wewe, mimi nimesikiza tu muziki lakini sijui chochote. Hata msanii mwenyewe sijui. Ni mweupe, ni mweusi, sijui. Labda tunaweza tukafanya surprise tukampata msanii wa Nigeria huko. Huwezi ukajua. Kwa hiyo twendeni tukaangalie. Sasa tunaenda jamani. Naweza nikaenda?
Yes.
Kwa kumalizia tu, Daesma, tumeweza kuona Harmonize, msanii wenu wa zamani, mweneno, mtoto wenu, ameweza kupokea tuzo 3 kwa mkupuo. Una neno gani la kusema kama kutoa support, na ukiangalia lile ni zao lenu kabisa kutoka WCB?
Amefanya vizuri. Amefanya vizuri sana na tunafurahi.
Na kwa hiyo ile kauli ambayo alisema kwamba kuna msanii ambaye kisha kuchukua tuzo tatu nje ya Tanzania,
Hayo ni maneno ya biashara. Kila mtu anapokuwa kwenye biashara yake, kila mtu analinda biashara yake.
Hebu
Kwa hiyo yeye alikuwa analinda biashara yake.
akumbushe kidogo, kuna msanii ambaye alisha kuchukua tuzo tatu nje ya nchi.
Naomba niende. Naomba niende. Tunaweza tukaenda. Naomba niende, sorry.
Haikukatishi moyo.
Mimi nafikiri nafanya kwa sababu I'm passionate about it, napenda kufanya na sifanyi kwa sababu nataka mtu sio anyenyekee au sifanyi kwa sababu nataka mahela. Record label ukitaka kuifanya kwa kuinda hela ni ngumu sana kufanikiwa. Ndio maana wengi wanaanzisha pengine zinakuwa hazifiki hazitakikani, kwa sababu uwekezaji wake ni mkubwa sana na mlungula unakuja baadaye taratibu, na milungula ikishaanza kuja kuwa mikubwa, wengi wakiona pale wanapagawa na bwana, si nile kona tu. So wachache ambao wanaweza kaingia hela nyingi na akaona bana nitaendelea kuona familia hii wote tupate. So mimi nachukulia ni kawaida tu, na uzuri mtu awepo Wasafi asiwepo Wasafi, lakini sisi atakuwa na alama yangu kama Diamond, ndio maana kwa
Okay.
Yeah, hicho ndio kitu ambacho umekuwa kinakusukuma sana. Lakini ni kitu gani ambacho so far unajivunia nacho kwenye industry mpaka unaona sasa ni muda wa kuleta msanii tena mwingine? Kitu gani ambacho unajivunia nacho kwenye industry ambacho unaona sasa ni muda sahihi wa kuleta msanii mwingine? Maana kama industry pia isingekuwa rafiki, ingekuwa ni ngumu kuwekeza pesa hizo ambazo unazisema.
Kitu ambacho najivunia katika industry, licha ya mchango wangu mdogo naoweka kwenye sanaa, lakini wasanii ambao pia nimebahatika kuwatambulisha, kila mmoja anaongeza mchango mkubwa kwenye sanaa, ameleta kitu kwenye sanaa, ameongeza value katika industry. So either yuko na mimi au yuko na mimi, Lakini kikaa tu mwenyewe unajua na bwana, unajua mimi stand, yani najua nani nashusha vyuma. Yaani sikia raha. So ukiangalia kule utamwona Harmonize, utamwona Rayvanny, utamwona Mbosso, utamwona Zuchu. Either yuko ndani au yuko ndani, lakini yani watoto zangu kwa hiyo najisikia raha na wanafanya vitu ambavyo nchi inapata heshima na value. Utakuta huyu unasikia Rayvanny ameingia Grammy, unasikia huyu ameshinda tuzo tatu, nasikia mimi si nimechukua yani, na ukiangalia wale of course na wasanii wengine pia, lakini of course unapoona watoto zako kuna raha pale, unasikia raha. Unaona bana, na sasa hivi tumeenda mbali, sio tu Wasafi, hata wasanii waliokuwa nje Wasafi pia tumeongeza ushirikiano nao, kwa sababu tunaamini kwa namna moja nyingine inaongeza thamani katika industry, sio tu kwa sisi binafsi.
Amazing one. Na kwa upande wa serikali, hapa ndani tuna viongozi wa serikali, tuna BASATA, lakini pia tuna wadau tofauti tofauti. Ni vitu gani kama msanii ambaye umefanikiwa unatamani kuona industry yetu inapiga navyo hatua? Kwa mfano, juzi juzi tu hapa ulikuwepo Rwanda, ulienda kuperform kwenye BK Arena na ni mara yako kama ya pili unaenda kuperform pale, lakini pia unafanya investment kubwa sana. Unatamani kuiona industry yetu inafikia wapi? Kwa sababu pia Rwanda wametangaza mwakani wanaweza wakahost Grammy.
Tunashukuru serikali ya sasa hivi kiukweli inajitoa sana kwetu, na kiupendeleo ni ipongeze sana baraza langu na wizara yake, wizara yetu yote ya sanaa, michezo, lakini kwa upendeleo baraza letu la BASATA kiukweli sasa hivi inatufanya tunatembea kifua mbele, tunasikia raha. Zamani ukisikia BASATA unaona mapolisi unawachukia, yaani mtandaoni watu wanawachukia, lakini BASATA kiukweli wamekuwa ni sasa hivi ni familia zazi kweli kweli. Na ipatia kitu, of course kanuni na sheria lazima zingatiwe, lakini wanatumia busara sana kwenye kutuongoza kwa sababu wanataka tufanikiwe. Kana kwamba hata wewe mwenyewe ukikosea yani unaona aibu. Kwa juzi hapa vijana wangu walifungiwa. Yaani mimi nilienda BASATA nikamwambia mwenyewe naona hata aibu. Yaani unajua yani zamani kwa ukishafungiwa kama vile kwanza mtandaoni kucomplain kusimbana, lakini sasa ukifungiwa unaona kweli tumestahili.
Kwa mazingira yako rafiki sana katika kufanya kazi. Amazing. Usiku wa leo ni usiku wa theme sana, Swahili Night. Na hii theme imeitika hapa ndani, watu wameipokea vizuri kabisa. Huyu msanii ambaye amekuwa akisubiriwa, kila mtu amekuwa akijiuliza ni nani. Unaweza ukaanza labda kutuibia sifa kidogo za huyu msanii kwa dakika hizi chache zilizobakia, wakati tunaenda kumfahamu. Kwa sababu watu wengi wamekuwa wakijiuliza ni nani.
So muda umefika wa kumtambulisha, watu wamjue ni msanii gani, lakini msanii ambaye kama Wasafi unavyotujua hatuwezi kuangusha tukaleta mtu ambaye akaenda kulitia aibu taifa. Ana uwezo, anajua kuandika, anajua kuimba, anajua kubadilika,